Hapo waokoaji na wananchi mbalimbali wamefika hapo kwa ajili ya kuweza kusaidia namna ya kuwaokoa. Tazama hali namna ilivyo hapa, na zimamoto na uokoaji ndio hao nao wameshafika ili kuweza kuona namna ya kuwasaidia familia hii. Usiku wa leo katika mkoa wa Arusha ilinyesha mvua kubwa ambayo ndio ilileta mafuriko haya, ambapo pia hata usafiri wa mabasi ya kwenda mikoani kidogo ulichelewa kufika kwa wakati. Kama unavyotazama hapo, zoezi hilo linaendelea.
Lilikuwa lionekani yamepungua.
Wanajaribu kufunga hapo, wanafunga sasa kamba, wamefunga kwenye gari ili angalau waweze kuvuta hiyo gari kuweza kuitoa hapo, ambayo inaelezwa ndani ina watoto wawili ambao wao wameshafariki dunia, kwa maana kwamba wameshakufa maji. Wananchi wako eneo hili kuweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea, lakini pamoja na hayo tumezungumza na mashuhuda. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wako hapo wakijaribu kufunga gari hii ili kuivuta, na kama unavyoona ile ni excavator ambayo imeshafika eneo hili. Eneo hili ni la King'ori ambapo ni katika wilaya ya Arumeru katika halmashauri ya Meru. Mungu awapumzishe mahali pema peponi watoto hawa malaika ambao kwa mujibu wa mashuhuda walikuwa wanaeleza kwamba wakati wanajaribu kuwaokoa watoto walikuwa wamepanda katika mabega ya mama yao wakipiga kelele wakisema kwamba tuokoe, lakini ilikuja kushindikana. Lakini baadaye mama aliokolewa na kutapishwa maji, lakini kisha baba naye akaokolewa. Kwa hiyo hapo wamefunga gari hiyo ili iweze sasa kuvutwa. Zoezi ndilo linaloendelea hapo likiongozwa na askari wa zima moto na uokoaji.
Kwenye eneo la tukio ndo uokozi unaendelea pale, umekuja ule mgari mkubwa mgreda ule wa kutoa gari. Inavyoonekana watoto ndo bado wapo mo watoto, maana mama aliokolewa akaingizwa kwenye gari na pia alipelekwa maji mengi, ila angalau yanaonekana yamepungua kidogo, kwa sababu mwanzo hata gari ilikuwa haionekani, angalau sasa hivi inaonekana yamepungua, japo ni mengi sana tu, ila yamepungua.
Angalia waya huu. Ule waya unakatikaga huo. Ule wa kamera.
Mm. Mm.
Hao ni zimamoto na uokoaji wako eneo hili kwa ajili ya kutoa gari hiyo ambayo inaelezwa ndani kuna watoto wawili ambao tayari wameshafariki dunia, kwa maana kwamba walikuwa na wazazi wao ambao wazazi wao walifanikiwa kuruka na wakaokolewa na raia ambao walikuwa eneo hili. Lakini sasa kwa muda kwa sababu naeleza kwamba gari hii ilizama kwenye majira ya saa 2 hivi, na sasa tunavyozungumza ni karibia kwenye saa 5 hivi kasoro. Kwa hiyo tunasubiria kuona namna ambavyo zoezi hili linaendelea, lakini kama unavyotazama tunaambiwa maji kidogo yamepungua, kwa sababu asubuhi yalikuwa ni maji mengi sana katika eneo hili ambalo watu wasingeweza kusaidika.
Ile ndio
Kulingana na zoezi ambalo linaendelea hivi sasa ni kuona namna ya kuchimbua huo mchanga ili irahisishe Irahisishe kutoa gari hilo kwa urahisi.
Sasa ile ingekuwa timu za Tanzania basi. Unaona kama hapo sasa.
Zoezi linaloendelea hivi sasa ni kunyanyua gari hiyo ambayo imezama kwenye maji.
Nakata hii kamba.
Naona
Na inakatika.
angerudi nyuma. Hapo
Aya.
Sula anaondoka. Amefungwa. Yule amefungwa. Sasa ashakufa. Ameifunga we, ameifunga ile sio kamba. Ile pale ikishika imeshika. Yule amebanwa ndani ametoka mpaka
Yule boy anajua kuogelea. Hajui kuogelea alafu anakaa pale.
Kama ni hivyo, mbona umemwachia yule kijana ambaye sio mwenyewe?
Ndio wao. Huku hapa tu loku ya chuma.
Kama hilo basi lilianza kutangulia kuingia, ina maana angezuia magari, angetokea hii hatari.
Dudu kamata nyuma pale basi. Hivyo hivyo tunakanyaga popote kusema kwamba ni zoezi.
Umepigika tokea mwanzo huku.